Umewahi kula chakula ya matanga usikie vile iko tamu? Ugali hata haijaiva vizuri. Lakini iko tamu kweli kweli. Watu wanapigania. Yale maji ya mkufi.
Waliyatoa wapi?
Wanaenda wanachukua huko, si wanasema tuoshe huyu mtu wetu mtupatie maji.
Ah?
So hayo maji ndio yanaletwa yanapika kwa hiyo matanga. Kimkebe. Ule mkojo ndio uko na bahati kwa biashara.
Ulifanyaje?
Namba mingi watu wana mix kwa vyakula ama wanaoshea. Sawa. Unajua utashangaa, lakini mimi najaribu kukuchanua. Hata hizi machapati mtu akiamka asubuhi ananawa uso, anatoa kikohozi, anatoa makamasi, so yale maji anakusanya.
Jamaa ambaye yupo katika chama cha Freemason. Sikuwa najua hilo. And of course this is Wessy TV, the best vibe. Kama uja subscribe, make sure you subscribe. Manake hapa mazuri yapo, mazuri yanakuja na tunazidi kujituma kuhakikisha kwamba tunakupa uondo zaidi. Yaani ukihitaji photographer, ukihitaji mpiga picha, mpiga picha ndio photographer, si ndio? Ukihitaji live streaming kalikali, video kalikali, hata zile za TikTok za kupost, yani tutafute na mambo yote yanakuwa mazuri tena zaidi. Mambo yanakuwa mazuri tena zaidi, mpenzi mtazamaji. Yani hakikisha kwamba una subscribe. Ukisubscribe kila kitu kinakuwa nzuri tena zaidi. Tuko hapa katika eneo hili la Preston Point Resort ambayo inapatikana katika mji wa Kisii, Bosongo. Ukija Kisii, uko Nairobi, uko wapi, fika hapa ili kwamba uweze kuenjoy vizuri, sehemu nzuri imetulia, yani hamna pressure, sehemu nzuri tu, room ziko hapa na kila kitu kinakuwa nzuri tena zaidi. Tufuatilie mtandao Wessy TV, Facebook, TikTok na yote ile, na hapa YouTube. Hakikisha kwamba una share kabisa kabisa kabisa. We are coming up with another episode, another day. We are here with my brother here, Raphael. Sijui kama uliwatch episode 1 ama inakuaje, lakini he is here kasimulia pale maisha yake alivyokuwa ya uchawi ni nini, na yuko hapa kutuelezea masaibu aliyapitia baada ya yeye kuokoka. Inakuwaje boss?
Iko sawa?
Leo umepiga luku hatari.
Pesa.
Pesa.
Anasema huwezi piga luku bila pesa.
Aha.
Yeah. Manake luku inanunuliwa na pesa. Kila kitu ni pesa hapa duniani. Ukitaka ukae vizuri, tafuta pesa kwanza.
Ndio hivyo.
Pesa ndio itakuosha.
Pesa inakuosha, unakuwa sawa, unaheshimiwa. Nzuri sana.
Kabisa.
Ndio hivyo.
Yeah.
Maisha baada ya pale kuokoka, sasa umeokoka nini, umeamua sasa wewe unamfuata Yesu, maisha yalikuwa vipi?
Vile nilikuwa nimekwambia ile siku tulipatana, maisha after kuokoka ndio inakuwa ngumu zaidi compared na mtu kama hajaokoka. Acha tu nikwambie ukweli. Mtu yeyote hata mchungaji saizi akifungua roho akwambie mambo ambayo anayapitia, atakwambia yani hadi utalia. Ni mambo mabaya mengi sana. Changamoto zimeongezeka. So mimi after nilipokea Yesu, shida ndo ziliongezeka kuliko vile nilikuwa. Naona. Yaani kila siku tu ni mawazo. Unajua ni mimi nilikuwa natarajia kwamba nikiokoka kesho yake maisha yangu yanabadilika. Nitaanza kupata pesa, nitapata kazi, vitu kama hivyo. Lakini kumbe mambo ni tofauti.
Mambo ni tofauti.
Tofauti kabisa. So ilibidi tu mimi bado nirudi nipambane na mjengo yangu.
Rudi tu pale sasa.
Marafiki wakanipotea. Najua wale marafiki nilikuwa nao wale wa kitambo wote walinipotea kitu ya kwanza. Maanake waliona mimi nimeshift. Niko pande ingine, so hatuwezi pelekana.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba hapo awali kuna mambo ambayo mlikuwa mnafanya kando na mjengo ambayo iliwafanya sasa baada ya wewe kuingiana na Mungu pale wakakutenga ama ilikuwaje?
Najua kuna timu ambayo haijakuwa ready kupokea Yesu. Tuseme nilikuwa kwa group, sisi wote hatujaokoka. Mimi nikiokoka ina maana ya kwamba siwezi tembea na ile group. Ya watu wanafuta bangi, watu wanakunywa pombe, siwezi tembea na wao. Si ni kweli? So ndio maana nilichange. Walinipotea, wakaenda. Ikawa lazima nitafute marafiki wengine wapi. Nisukume hii maisha na wao. Na pia kupata marafiki wapya ni ngumu.
Ni ngumu sana sana.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana. So changamoto ziliongezeka.
Maisha yakawa magumu sana.
Hata zile vibarua wakakosa kuniitia.
Aha.
Na huwezi kuwa ati kila siku naenda kanisani kukula huko, ni aibu.
Hata utashangaa huyu mtu si ni mtu mzima, si ajaribu kutafuta kibarua. Na mwenye nakutafutia kibarua yuko. Group yenye ilikuwa nakutafutia kibarua wamekutoroka. Utasurvive aje? So hata kale ka nyumba nilikuwa naishi, nilifika point nikafungiwa.
Ulikuwa unalipa pesa ngapi?
2500. Kanyumba ya mabati tu, container. Ilifika point nikafungiwa. Nikaanza kuishi kwa vibanda. Mimi nalala kwa vibanda. Napima pima mama mboga wakimaliza kukatakata mamboga zao, saa 4 saa 5 usiku akishaenda, mimi narudi kulala hapo. So maisha yangu yakawa ni hapo. Masaibu yakaongezeka. Hata wale wachungaji nilikuwa nasema ya kwamba watasimama na mimi mpaka mwisho, pia kuna familia yake anafaa shughulikia.
Kuna familia yake na hawezi kushughulikia kila wakati, kila wakati ni nini?
Hawezi kushughulikia kila wakati. So nilisukuma life like one year, ikafika point nika give up. Nikasema kama hivi ndio wa Mungu kuna kaaga, wacha nijaribu bahati mahali ingine bwana. Nimetoa sadaka mwaka mzima, sioni any progress. Sema ukweli. Kwa hizo makanisa,
Kwa nini ulikuwa una expect aje?
Mimi nilitarajia kwamba nikiokoka maisha yabadilike yawe mazuri, maanake umeingia pande yenye iko sawa.
maisha change immediately yawe mazuri.
Si ni kweli? Sasa nikapata vitu si hivyo, mambo kwa ground ni tofauti. Kakula shida, taabu. Mwaka mzima natoa sadaka, nikipata kidogo napeleka kanisani, kumbe pastor ndo anaendelea peke yake. Mimi siendelei.
Mungu endelee.
Ile 100 anafaa ninunue unga napelekea pastor.
Napeleka pale kanisani, kumbe ni pastor.
Mwingine na mwingine anampatia. Mwisho wa siku pastor ako na pesa mingi. Mimi naenda nalala njaa. Hiyo kitu nilifika mahali nikaanza kujikuna kwa kichwa. Nikasema hivi ndivyo watu wanatajirika, wengine
Wakiwa maskini, wakiendelea kuwa maskini.
wakiwa maskini. Nilijiita mkutano peke yangu, nikajiita kama mkutano kazuri, nikajiuliza maswali. Mbona mimi napitia haya? Kwani mimi nilizaliwa kuteseka hapa duniani? Mbona siwezi ishi kama watu wengine? Ndio nikajaribu kufanya utafiti nijue namna mtu anaweza kupata pesa. Manake the more siku zinaenda, the more una open up mind, the more una engage na marafiki wapya nini na nini, wanakuchanua, wanakufunza vitu za zenye huku unajua, wanakupeleka na mtaratara. Nikasema njia ni mingi za kupata pesa. Aidha unaweza kuwa mwizi, unaweza kufanya fungua biashara ufanye, unaweza kutafuta kazi ufanye, unaweza kuenda hata mahali uchemushwe, tengenezea nyota ya pesa nini na nini.
Akili pia imeanza kurudi pale tunaona.
Akili imeanza kudivert. Nikasema mtu anaweza ingia devil worshiping, apate pesa kule miaka 2 3 akufe. Kuna Illuminati, kuna Freemason. Nikajiita mkutano nikasema acha nifanye utafiti nijue yenye iko rahisi ni wapi naweza kupenya. Manake mimi kutoka hapo nilisema lazima nikimbizane na maisha. Sio vizuri siku zinaenda lakini mimi sisongi. Nikasema wacha nitafute namna ya kusonga. Hapo ndo nilianguka na nikasema wacha nijaribu Freemason. Nasikianga pesa iko pande ile nini na nini, wacha nijaribu na mimi nikaue nihakikisha ya kwamba pesa ipo ama ni stori za watu.
Freemason ulijua wapi inapatikana wapi?
Mambo iko mtandaoni, kitu ya kwanza. So ilibidi mimi nilikuwa napata pesa kambao, naenda cyber na browse na browse, nafanya utafiti, nikipata contact naandika, naenda kupiga na kabatuni yangu, unaona. So ikafika point nimepata ka kibarua, nikapata kasimu ka smartphone, simu tudogo tu kanaweza kuingia WhatsApp. Juu kuna namba zingine nilikuwa napokea ama nazipata mtandaoni, sio za Kenya, ni za nje. So ikafika point nikapata deal. Deal yenyewe ilitokana na kutoka US. Nikapata link number. Nikamwandikia WhatsApp, tukabonga bonga mbili tatu, tukaongea tukaongea, nikamwambia mimi nataka 1 2 3, nimechoka na umaskini nini na nini. Akanichunguza sana kwa muda, si eti ni kitu aliniamua kuopen na kuniambia.
By the way, juzi nilikuwa nasikiza mambo na Freemason fulani pale Zagai ambaye alikuwa anaelezea kusema kwamba si kila mtu pia anafaa kuingia Freemason.
Ngumu.
Si kitu tu ambacho unakuja tu hivi asubuhi na unaingia Freemason.
Kuingia huko ni ngumu kuliko hata kutoka.
Kukakuaje?
Akachukua time sana like two months kunichunguza kuona yenyewe kama bado nafuatilia, najua anakupima, ananyamaza.
Nikifuatilia sana naona mtu ako serious. So hapo ndo aliweza kuniunganisha na mtu ambaye ako hapa Kenya. Naona?
Yes.
Akanipea link namba ya mtu ako hapa Kenya tuweze kupatana tuongee mbili tatu. Nikapigia mtu simu, mwanaume, lakini si Mkenya, ni Mnigeria, lakini ako huko. Tukazemezana mbili tatu, tukasema tutapatana. Tukapatana Two Rivers Mall. Kama unajua Two Rivers Mall iko Nairobi. Tulipatana hapo, tukaongea mbili tatu, akaniambia vitu ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kuwa mwanachama.
Kama gani?
Kuna fomu ambayo unafaa ujaze, kuna pesa kidogo ya kuregister, manake huko sio kanisa ati mtu unaenda tu kama kanisa, hapana. Lazima vitu zako ziwekwe chini. Unaona, chama lazima uingie na pesa, chama yeyote. Hata hizi chama za mtaani hapa Lazima uingie na pesa.
Lazima uingie na pesa. So ile ni chama.
Ile ni chama. Chama ya kuinua watu.
Okay.
Yeah. Akaniambia requirements. Sasa ikabidi lazima nijipange. Maana ile pesa nimeambiwa sina. Lazima nijitume bana kwa ground nitafute hela. Ikanichukua kama miezi 3. Kusanya sanya.
So akili iko pale tu kwa Freemason sasa.
Nilikufa nayo sasa, nikasema kama mbaya mbaya. Manake niliona hapo peke yake ndo msaada wangu upo. Na nikasema ya kwamba kitu ambacho roho yako imekwambia ukifanye, kifanye kwanza. Kama mbaya mbaya utaona mbele. Usisikie ati kitu, oh, huku ni kubaya, huku kunakaa hivi. Kanyaga hapo. Kisha kanyaga wewe mwenyewe utajua kama ni mbaya utajitoa. Kama ni mzuri, endelea na maisha. 3 months ikaisha, nikapata ile kiwango niliambiwa. Kanitumia form, nikajaza nini na nini, process ikaanza. Chini ya siku 3 nimefikishwa temple pale opposite Serena Hotel Nairobi.
Kuna kanisa pale. Sijaifika pale mimi.
Headquarter iko hapo. Hapo ndo kuna headquarter ya East Africa. Watu wa Tanzania wanafanyanga registration hapo, Burundi, Rwanda, wapi, Uganda ni hapo. Manzee, wakati nimeingia huko ni kama paradise. Unasikiaga mbinguni iko duniani. Hakuna mahali ingine pamerembeshwa zaidi hapo. Unaona hapa duniani hakuna sehemu iko na urembo Kama hapo ndani.
kama hapo ndani.
Ukiingia tu hapo ni kama umeingia kwa Mungu. Sawa. So wakati mimi nimeingia pale nikasema in advance bye bye kwa mashida. Juu unaona tu madhahabu nini na nini, vitu, kila kitu kiko hapo. Unamuona Lucifer kabisa yuko hapo, lakini yuko na madeputy, yani wadogo wake, watu ambao wanamwakilisha. So hapo ndo niliweza kuingia nikafanyiwa initiation process. Kuingizwa, unakuwa mwanachama officially. Sawa? Na maisha yakabadilika. So hivyo ndo mimi niliweza kutoka kwa umaskini nikaingia
Ilichukua muda upi ndio sasa ukaanza kuona matunda ya Freemason?
Initiation inachukua like chini ya 2 hours na inakuanga na instant bonus. Unajua pale ukiingia si eti unaenda unamwagiwa mamilioni nini na nini, pesa ndio hizo hapo. Mtu asikudanganya ati unaingia Freemason upatiwe pesa. Huku unaingianga kusoma, kufunzwa vitu mingi vile unaweza kupata pesa zako. Si eti unaenda unapewa magari nini na nini, manyumba, hapana. Hiyo ni ujinga, hakuna. Mtu asiwahi kudanganya. Kitu utapewa ni bonus na unatengenezewa nyota ya mafanikio. Nasikianga nyota ya mafanikio. Kitu chochote ambacho unakifanya kinaendelea.
Kinaendelea.
Ndio maana unasikianga secret society. Ndio maana inaitwanga dini ya kisiri. Yaani ukiingia pale, vitu ambazo unaziona pale zinabaki papo hapo.
Kwa hivyo ulijifunza mengi.
Vitu mingi, na pia kuna madegrees. Unajua sasa mimi niko kwa degree ya 20 plus. Chini ya miaka 2, niko na 2 years nikiwa mwanachama. Lakini mafanikio ni mengi zaidi, manake niliweza kupewa nyota ya mafanikio na siri ya mafanikio, namna ya kupata pesa. So zile biashara ambazo mimi niko nazo zote zinaleta flow ya pesa. Hapo ndo mimi natoa pesa. Yeah. So hivyo ndio maisha yangu yaliweza kubadilika from nothing to something.
Nataka kuniambia kwamba ukatoka pale ukaingia pale. Sasa swali langu ni je, haya matunda yalichukua muda upi Before uanze kuona haya matunda ambayo ya hela, pesa ni nini?
Kitu ya kwanza na ile pesa unapatiwa instant. Unaona kama umemaliza initiation sahi sahi, kuna ile kiwango utapewa, huwezi toka mikono mitupu. Kuna ile pesa utapewa ya kubadilisha maisha yako. Kama ulikuwa unakaa vinyumba reja reja, unaweza kuenda hata ununue nyumba. So sio pesa kidogo, unaweza kuenda hata urenti nyumba 3 bedroom uishi. Hii pesa nyingine unaweza kufungua biashara nayo. So ile biashara ndio watakuja wabariki.
Wao wanahitaji nini? Kuna damu fulani ambayo unapeana pale?
Hakuna mambo ya watu kutoa kafara za watu, hakunanga. Hiyo ni stori za watu, propaganda na ujinga ya watu.
Okay, nini inafanyika basi? Wewe okay, ushapeana pesa.
Kafara zinakuanga ni wanyama. Nakumbuka kwa Biblia ule alikuwa anaitwa nani ule aliambiwa na Mungu amtolee mtoto ambaye anapenda sana.
Yeah, Isaac.
Alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kumchinja mtoto wake, si ni kweli? Lakini wakati ameinua kiupanga juu amkate shingo, Mungu akamwambia stop, angalia kando. Kuna nini hapo? Kuna kondoo. Nitolee huyo.
Kwa hivyo pale mambo na watu hapana.
Ile ile imeandikwa kwa Biblia, kulifanywa kafara ya nini? Kulifanywa kafara ya kondoo. Inamaanisha ni mnyama, si ndio? So huku kafara zinakuanga ni mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, vitu kama hizo.
Wewe maana. Unataka kuniambia kwamba hakuna mambo na watu ni nini pale?
Kuna, unajua Freemason ni tofauti na Illuminati na pia ni tofauti na devil worshiping na ni tofauti na majini.
Okay.
So hizi vitu ziko mingi. Inalingana ile umeingia. Kama umeingia ya kuua watu, well and good. Uamuzi ni wako. Lakini mimi pande yangu kafara ni za watu. Yaani wanyama. Juu kuna sheria, kitu ya kwanza. Ikifika mahali umeambiwa kuna mtu ama unapewa hukumu ya kuchukua mtu, umekosea. Ndio maana inasemekana kwamba unafaa keep secret. Vitu unaviona pale usiambie mtu yeyote. Sawa?
Kwani vitu kama gani?
Kuna vitu vingi tu.
Unaweza tuambia?
Siwezi kukwambia. Kuna masiri hufai kuambia mtu. Naona kama saizi kuna kitu nitakwambia namna ya kupata pesa. Na ufanye utapata pesa. So nitakuwa nimevunja sheria na wewe utaenda uambie wengi mwingine na mwingine.
So unataka kuniambia kwamba pale hakuna mambo na kuuana?
Kuuana hakuna.
Freemason haina mambo na kuuana.
Ikifika mahali unaambiwa mtu ataenda, umekosea. Hiyo unapewa kama warning.
Wakati nasema
Ikifika mahali unaambiwa tunachukua mtu. Unakumbuka kisa ya Stephen Kanumba? Stephen Kanumba alivunja sheria. Wakati amefunja sheria aliambiwa nini? Leta mama yako. Akasema siwezi leta mama yangu na si yeye alinituma niingie hapa. Chukua mimi mwenyewe. Wakachukua yeye. Unaelewa? So kuna vitu utafanya
Bana, ushatupa pia siri fulani hapo kwamba wanaweza kuambia kwamba sasa hivi tunahitaji hiki, uwe tayari.
sikulipe na watu. Lakini Nimekwambia aje?
Ndio hivyo, eh?
Ni sheria. Kuna vitu utafunja ambayo utaambiwa, utapewa kiboko.
Oh, tupe mtu kitu fulani.
Na hiyo ni kiboko, warning, ndio usirudie, manake huwezi pewa warning ya mnyama, manake bado utarudia. So kitu ambacho inaumanga mtu kukifanya ni kuua mtu wa karibu na yeye ama mtu wa familia. Hata uwe kwa mashetani magani, mtu wako akichukulia kitu na kuumanga sana. So wanatakanga wachukue kitu ambacho itakuuma ili usirudie makosa.
Usirudie makosa.
Very good.
Ili usirudie makosa.
Yeah.
Mister, unajua kuna kitu hapa ambao mimi bado sijakipata vizuri. Manake umeingia pale, unaruhusiwa kuoa. Unaruhusiwa kuwa na familia.
Kweli?
Unaruhusiwa kuwa na mambo yako vizuri pale, uwe free.
Vitu zote fanya, lakini kuna ile vitu mbili tatu ambazo utaambiwa ukiwa pale. Unajua ukiingia pale ni agreement. Na pia ile agreement ndio hufai kufunja. So ukifunja agreement basi umekosea. Wewe ndio unafaa ujilaumu.
Kwa hivyo ile agreement ambayo mna make pamoja nanyi pale, hiyo agreement ndio unafaa
Unatunza hiyo, Tunza hiyo agreement.
utunze hiyo Kila kitu vizuri kwa utaratibu wake, Na utakaa vizuri miaka mingi.
Na utakaa vizuri miaka mingi. Yeah.
Huyo mtu anataka kujiunga. Wewe sasa unaelewa. Mtu anataka kujiunga sasa hivi. Anafaa awe na nini?
Najua kitu ya kwanza, mimi sitafuti watu wa kupeleka huko, kitu ya kwanza.
Sijakuja kusema nataka mtu akupeleka huko. Kila mtu anafanya uamuzi wake. Ukiona umaskini inakufurahisha kwa maisha yako, basi wewe kaa na hiyo maisha. Lakini ukiona umaskini si sawa na maisha yako, tafuta kazi ufanye. Na pia ikifikia kiwango ya kutaka kuingia Freemason, uamuzi ni wako. Labda useek advice kwa mtu ambaye tayari ako huku, akwambie kunafanyika 1 2 3. Huku akulazimishwangi mtu kuingia, ni mtu mwenyewe anajitolea.
Mtu anajitolea.
Yeah.
Ni mambo kama gani ambayo unaona kwamba ni heri nisingeingia hapo?
Mimi sina regret.
Niwe tu.
Kitu ya kwanza, sina regret kuingia huko. Maanake tangu niingie maisha yalibadilika kabisa. Sijawahi lala njaa, nakaa life poa, nakaa nyumba mzuri na drive nini na nini, niko na biashara, unaelewa? So life iko sawa kwa upande wangu. Sina regret. Maybe na regret nilichelewa kuingia. Kwa pamoja. Nachelewa, na regret nilichelewa kuingia kwa chama.
Kati ya uchawi na Freemason ni gani ambayo uliona kwamba sasa ina angalau hii iko sawa?
Freemason iko sawa, manake hapa ni dili za pesa. Biashara ni ya pesa iko hapa. Uchawi mambo iko huko ni mambo ya ujinga tu. Mambo ya kuharibu nyota nini, kusumbua watu. Lakini pande hii ni biashara ya pesa na mafanikio na kuendelea. Yaani usiwe ni mtu ambaye utapakia pale chini miaka yote. Wanatakanga kuona progress, mtu umeendelea. Unajua hata saizi bado kuna wale wananifuatilia nyuma kuona bado nasukuma gurudumu vizuri, nisi backslide. Unaona? So hii chama ni chama iko all over the world. Na si chama mbaya, mimi nisema ati hii chama ni mbaya, hapana. Manake mimi naipea sifa kulingana na kile ambacho nimekiona pale.
Do you people, do you meet ama yale mambo yenye ya kichawi chawi ni nini? Kuna mahali unaona kwamba kama inakaa kufanana kidogo, japo hii inakufanikisha na kukupa hela.
Hii kitu ya kwanza inakupeanga protection Freemason. Mtu kama mchawi, mganga hawezi hata kukutishia. Protection iko ya hali ya juu. Na unaweza kuishi miaka mingi sana ukiwa huko compared na mtu wa kawaida. Manake kuna powers ambazo unapewa za kulinda boma yako, familia yako, biashara yako na wewe mwenyewe na kila kitu. Na bado ni chama ambayo iko na watu kutoka sampuli nyingi, hata mapastors, wanabiashara, politicians, madaktari, walimu, unaelewa? Kuni ani according huyu mtu nini imempeleka huko. Kuna mtu maybe ako na hospitali, alikuwa ameandikwa kama daktari na anataka kukua na hospitali yake na ipate wateja. So akisha join atapokea pesa ajenge hospitali, si ndio? So through kujenga ile hosi atapewa nyota ya kumletea macustomers, na macustomers wake ni wagonjwa. Customers wa hospitali si ni wagonjwa?
Wagonjwa.
Ni wagonjwa. So na si eti anaombea watu wakuwe wagonjwa ndio waende huko, hapana. Yaani yeye ukienda pale anakupea service, unapona, unasambaza huduma ama injili ya kwamba hospitali fulani ni nzuri, vitu kama hizo.
Injili. Umesema kwamba hospitali ile ni nzuri, ni nini?
Na mwisho wa siku yeye amepata pesa, si ni kweli? Na wewe amekusaidia, umepona, lakini pia utamletea wagonjwa wengine, si ni kweli? So hivyo ndio vitu mambo inaendanga, mapastors hivyo hivyo.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kwa watu biashara na watu wengine kuinuka kwao si kuinuka kwa kawaida. Kuna venye labda wengi wapo katika sehemu hiyo ya Freemason.
Yes, namba nyingi. Unapata mtu amefungua duka pale mtaani, hata inauza vitu expect kidogo, na kuna duka mwingine hapa kando, lakini watu mnajaza laini pande hii, lakini hamwendi pande nyingine. Kwa nini? Huyu kwani yeye anauza sukari na kadi, sukari yake bado inawekwa chai ya huyu mwingine pia inaweka chai, si ni kweli? Lakini hamtaki kununua kwa huyu, mnachaa kwa huyu mwingine. Huyu ndo ako na nyota, kuna mahali ameenda akatengenezewa kitu, ndio maana mnajaa kwake. Na siku zote mtu ambaye ako kwa hii chama anakuanga na powers ya kucontrol watu wengine. Powers zipo na kuna ile mfuto anaita kwa biashara yake. Same same na mahoteli, kuna hoteli mingi wako wanachama wa Freemason wenyewe labda huko hivyo, unakuta watu wamejaa ndani mpaka viti zinakosekana. Wengine unakuta Kerende ya watu wamesimama nje.
Lakini si mambo tu ya kawaida haya.
Hakuna mambo ya kawaida.
Ukitengeneza hoteli yako ikae decent vizuri vizuri, service zako ni nzuri, watu wanakuja na wanajaa hapo na kila kitu iko sawa, sababu service ni nzuri.
Na si ufungue basi. Fungua.
Haya, hapo Wessy TV utafanya aje sasa tukiingia tuamue Tumeingia.
Fungua.
Tutafanya aje? Tutaendelea, tutapata views.
Views, unajua uamuzi ni wako. Ndio maana nimekwambia kwenye hii fraternity hata wanamuziki wako huko wengi, ndio maana vitu zao zinaenda viral nini na nini. Unapata mzee anatoa ngoma moja, within days iko mamilioni ya views. Anapata mashows na hizi shows ni pesa.
Kuna kitu hapa ambao hujaniweka vizuri. Kuna kitu hujaniweka vizuri hapo. Kumaanisha kwamba hii Freemason si Illuminati.
Illuminati ni tofauti.
Umejaribu Illuminati ukajua ni tofauti wake ni gani?
Hata Illuminati hakuna.
Hakuna azim.
Illuminati ndo ya kwanza hapa duniani. So kiongozi wao akakufa kama hajachagua deputy, mtu ambaye atarithi hiyo chama. So wakati alikufa kila kitu kikakufa. Sasa hapo ndo Freemason ilizaliwa. Freemason nao wakaamsha chama yao na ikapick, ikakuwa strong, ikafunika ile nyingine. So Illuminati iliishanga, hakuna.
Kuuana hakupo?
Maybe ilikuwa pahali ingine huko kwa Illuminati, devil worshiping na kwa majini.
Mtu ambaye anapitia mashida za uchawi ni nini, aendelee ni nini, utamsaidia?
Unajua uchawi ni tofauti na hii mambo, lakini vile kunaenda, mimi saizi unajua niko na kwa masomo ama degrees. Saizi mimi hata nataka kutoka kwa ile kiti ya agent ya kutafuta new members. Maybe mtu anataka kuingia na ni contact nampea procedure vitu kama hizo. So nataka kutoka kwa hiyo kiti niingie kwa kiti ya spiritualist, yani mtu ambaye anaweza kuponya watu, anaweza kutibu watu, anaweza kutatua masaibu ama mashida ambazo zinasumbua watu wa kawaida hapa chini. So mimi nataka kuchange.
So ni hizo categories zenye una change.
Yeah, the more unaenda degree, the more unaona ile iko sawa, unafanya hiyo. Juu ingine agent ni kitu tu unapewa randomly yani. Lakini mimi nataka kuspecify. Manake saizi nimeweza kusoma. Unajua most of the time mimi naendanga Nigeria. Sikai huku Kenya. Hata juzi juzi nimetoka Nigeria, nimekuwa kwa mafunzo. Nikaenda hata nikazikwa kwa bahari ndani ya sanduki juu nafanyanga vitu zingine extraordinary to gain ile powers na mambo ya spiritual, yani unaelewa? Niliweza kufunzwa mambo mengi. So saizi naweza kuangalia mtu nikatatua shida zake, nikajua fulani anapitia hali fulani na ni hivi anaweza kujitoa.
Sasa hivi unajua kwamba niko na shida ya pesa.
Wewe mwenyewe unajua. So kuna vioo,
Mtazamaji,
kuna kioo ambacho mnasikianga mtu anaenda kwa kioo, anaangaliwa, anauliwa kwa kioo. Mnasikia vitu kama hizo sana sana zinapatikana Mombasa. Kwa nini? Sababu majini yako pale. So hizi kioo mimi niweza kukuja na yangu kutoka Nigeria. Naweza kuweka mtu kwa kioo hata kama ako Amerika, ako Kisii, ako wapi, bora picha na majina yake full. Tukishaweka kwa kioo tunamuona live live. Kwenye unaona watu kwa TV, unamuona na Kenya anafanya pale alipo. So ukitaka kutatua shida zake kama kumtengenezea mambo yako, unaweza kumtengenezea papo hapo. So mimi nataka kuanza mission ya kusaidia watu at least, hata kama nitakufa kutoka hapa duniani, niwe nimewacha legacy nzuri nyuma. Isiwe nilipata mwanya na nikakula peke yangu.
Haupangi kufanya mambo mabaya.
Very good. Yale mabaya ambayo nimeyapitia mimi mwenyewe siwezi kubali mtu ayapitie. Niko na ile roho ya utu. Unaelewa? Yeah, niko na ile roho ya utu na si eti ni majigambo ama kuongea kwa media, hapana. Mimi hata nikiwa pande ya Nairobi sana sana mimi hutembea zile mitaa ambazo watu wako na maisha ya chini. Kibra, nini na nini, Githogoro, Kawangware huko Kangemi, huwa nazienda sana kupeleka misaada, kusaidia watu. Manake hiyo ndio inakuanga roho ya utu. Hata Mungu anaweza kukubariki zaidi na zaidi. The more unasaidia, the more una receive. So mimi the more nasaidia, the more napokea grace. Neema. Mungu.
Mtu ananiongezea point points. Manake hakuna mahali imeandikwa ya kwamba ukiingia kwa Freemason unawachana na kanisa. Hapana. Unaweza kuenda ile kanisa unataka, kanisa yako. Hii ni chama, hii sio dini.
Okay. Hapo Swali ndio hilo nilikuwa nauliza.
Pamoja. Hii ni chama, sio dini. Unaweza kuenda dini yako na unaweza kukua kwa hii.
Unapata pastor kabisa kabisa yuko hapo.
Wengi, mapasta wengi hao wako famous, wako huko. Ndio maana wameendelea, makanisa yanajaa watu. Wanapata sadaka.
Watu wa SDA wako hapo? Na I think hawapo. Watu wa SDA tuko hapo.
Sasa unajua mtu hawezi kuja akwambie, "Oh, mimi ni mtu wa SDA, mimi niko hivi na hivi." Kama yuko hapo basi yako kwa mchawi huko.
Haya mambo yako hadi kanisani.
Nimekwambia mapastors wengi, manabii wengi, hizi nguvu ambazo wako nazo za kuperform miracles wamezitoa huko. Tuko pamoja hapo, ndo wamezitoa, sio bure bure tu hivi. Lazima uende mahali ufunzwe namna ya na Mungu ndo alimuumba. So watu mnashindanga mkipaka wengine matope, sijui mko hivi na hivi. Hapana, kila kitu lazima kichukuliwe kawaida. So saizi wewe unaweza kusema Mungu alikosana na Lucifer ama ile majina wanamuita shetani. Utajuaje kama walirudi wakasameana? Utajuaje? Na kusema kweli, Mungu ako na powers, ako na nguvu ya kumwangamiza shetani, si ni kweli? Kama angetaka kumwangamiza basi si angekuwa amemwangamiza kitambo? Ili wanadamu wawache kupata dhambi ama kufanya dhambi. Manake mnasema ukifanya dhambi shetani ndo amekuongoza ukafanya dhambi, si ndio? Ama amekusukuma huko. Mungu basi sisi tunamuomba atuondolee huyu shetani ili tukae clean ama tubaki clean bila kufanya dhambi. Dhambi ni mtu mwenyewe anaamua kufanya makosa. Ukiamua kuua mwenzako ama kumkata shingo ama kumnyonga, ni wewe umeamua.
Si basi wewe urudi kanisani basi.
Wewe ndio kuna mimi naenda kanisani.
Nenda kanisani.
Kanisa mimi naenda. Nimekwambia kwamba Freemason sio dini, ni chama.
Ni chama.
Mimi naenda kanisa. Kanisa bado ndio imenishikilia kiroho. Unajua pande nyingine inakushikilia kivyake. Na pande nyingine inakushikilia kivyake. So una combine unaenda.
Unapanga kufungua kanisa?
With time itafunguliwa. With time kanisa itafunguliwa pale Nairobi. Hata tuko na hiyo project tayari ngo nini Kangundo Road. Tutafungua kanisa kubwa sana pande hiyo na itakuwa na perform miracles. Manake saizi zile madegrees ama yale masomo ambayo mimi na go through, nataka with time nikuwe mhubiri ama nabii mkubwa sana hapa Kenya ambaye atakuwa na perform miracles, mwenye sio mwizi kama wale wengine maconman. Anadanganya watu, ndawaombea, sijui ndawasaidia, sijui ndafanya nini, panda mbegu. Mnafanya kila kitu lakini hamuendelei. So mimi sitaki nifuate mfano wa wale watu. Mimi nataka nifuate mfano mzuri ili niwache legacy mzuri nyuma. Sitaki niende na jina mbaya kwa nini kwa watu. Nataka nikienda nawacha jina mzuri nyuma, yani niwe mfano kwa wengine, ungefanya kama fulani. Yes.
Nakupata sana. Naona una ile mtonga dream kubwa sana.
Lazima ukuwe na ndoto na ukuwe na plan ndio uweze kuachieve kenye unataka.
Mimi nayo hapana, mimi acha nimebakia hapa kwenye Wessy TV.
Unajua Kukuwa na plan haimaanishi uko na plan ya kuingia Freemason.
Pole pole nitafika.
Unaweza kukuwa na plan yako, ufungue hoteli, ufungue kibanda, ufungue duka, hiyo bado ni plan. Manake hapa duniani kila mtu anaishi na mipango yake. Siwezi kupangia maisha yako ati huu usipoingia pande hii utapata pesa. Kuna watu ambao wanafanya biashara na
Kuna watu ambao wanafanya biashara zao legit.
Legit na wako na pesa.
Ah, wako sawa.
Kuna watu wamebarikiwa, wako na bahati zao. Unajua kuna mtu ako na bahati na kuna mtu anaenda kutafuta bahati. Kuna mtu ako na bahati ya kuzaliwa na kuna mwingine anaenda kutafuta bahati ama kununua. Kuna tofauti hapo. So kila mtu anaenda na plani yake. Kila plani uko nayo, kama unaona itakusaidia kwa maisha yako, basi kimbia na hiyo line.
Ukasema kwamba unaweza ukaangalia na ujue shida fulani ziko mahali fulani na hizo shida vile ziko na zinasumbua watu.
Yes.
Kwa hivyo hivi sasa unajua zile vitu ambavyo watu wanapitia katika mitaa pale vijijini, unaweza ukajua na bila watu kujua ama kujua kwamba wewe mwenyewe unafahamu.
Si ndio? Si unaweza kuangalia mtu na kuona huyu mtu anapitia hali fulani.
Unaweza kuangalia huyu mtambue mchawi?
Si unawaona vizuri sana. Manake sisi tuko na jicho la tatu. Nasikianga kufunguliwa jicho la tatu. Niko nayo mimi. Naweza kuona zaidi ya watu wengine. Yeah. Unaona zaidi ya watu wengine. Na juzi juzi, I think imekuwa December last year. Tukiingia Januari nikafanya mahali kipindi nikaambia Wakenya kwamba kuna vifo mtakuwa mnapokea hapa Kenya kutoka kwa watu ambao wako kwa viongozi wa serikali. Mimi mwenyewe ukiweza kurudi back to history utaweza kupata kuna mahali niliweza kunakili hayo maneno nikasema ya kwamba mambo bado. Hii mwaka so far tumepoteza viongozi wangapi?
Wawili.
Wawili. Na ni ma MPs. Na ni hayo maneno tu niliweza kuyasema Januari.
Kuyasema.
Wakati ule jamaa alianguka na ndege, nilikuwa nimesema kuna mtu mwingine ataanguka na ndege. Wakati amezikwa nikawaambia sio mwisho, mngoje. Like 3 weeks ago niliambia Wakenya ya kwamba mwingine anafuata sai sai. Haikai sana, si ameenda. Na bado niseme hapa, kabla mwaka hata ifike nusu, bado kuna mwingine ataenda. Huwa tunajua fulani anaenda. Ni venye tutakangi kuexpose kusema ni fulani anafaa kufa. Lakini unawaambia in advance kuna mwingine ataenda. Alafu nakuja tu hapo. Juu tuko na hiyo uwezo wa kujua ama wa kuona future kuliko watu wengine.
Kuliko watu wengine.
Yeah.
Na ndio hivyo wewe sasa, wewe ni kama mtumishi sasa pale.
Saizi mahali naelekea anaenda kuwa mtumishi, spiritualist, mchungaji, Yeah.
Mchungaji, spiritualist. Mimi basi huyu kufungua church hapo mtu aniweka mahali mahali hivi. Mimi sitaki kuingia Freemason.
Kanisa ikifunguliwa utapata hata mahali ya kupanguza panguza viti ama kujenga kanisa.
Mimi sitaki kuwa Freemason. Ama basi tupia kazi West TV tutakuwa tunafanya live streaming.
Bado iko sawa, bado iko sawa. Hiyo ni kitu napanga kufungua hii mwaka.
Ni mambo ambayo unapanga.
Hii mwaka tu kubwa sana na mtapenda. Yeah. Wakati nitaifungua nitawapigia simu.
Tutakuja. Tutakuja.
Mkuje kuiweka mitandaoni. Kila mtu ashuhudie aseme yenyewe yale maneno yule kijana alisema ndio yanafanyika sasa hivi.
Mitandaoni kabisa.
Yeah.
Ni mambo yapo yanafanyika na yapo.
Yako kwa mpango. Shamba tushanunua. Plani ndo tunangoja, plani ya nyumba, kanisa. Hiyo peke yake.
And now ladies and gentlemen, mambo yake hayo si mambo yangu. Mambo yake hayo ambaye anazungumza ni jamaa ambaye yupo katika chama cha Freemason. Sikuwa najua hilo. So niko hapa nitajiri.
Pesa
Tuambie hapo, wewe unataka uingie ama ufanye aje? Niambie hapo kwenye comment section.
Usilazimishe mtu kuingia. Kila mtu akufe na shida zake.
Lakini sisi hapa, sisi wa Kristo, sisi tuna Mungu, Mungu wetu anatutetea na anatulinda na anahakikisha kwamba sisi tuko sawa.
Wewe hivyo hivyo hata mimi niko na Mungu na ananitetea na anahakikisha niko sawa.
Sasa shida inatokea wapi nyingine basi mambo mengine?
Shida ni nyinyi hamjui kuomba. Ikiwa wewe umeshinda kanisani miaka na miaka, hujawahi ona progress, sadaka tu ndo unapatianga pastor anaendelea kujenga nyumba na kuongeza mabibi. Na wewe umeongeza hata bibi, hata mmoja bibi unashindwa kumanage. Elewa. Kitu kingine nataka nikuchanue kidogo. Biashara hapa duniani iko na ujanja na iko na siri kubwa sana. Unajua yale maji ambayo yameosha maiti pale kwa mochari yako na kazi mingi sana. Umewahi jiuliza kwa nini? Unajua hivyo yako?
Sijajua.
So wewe unafikiri ya kwamba yale maji after yameosha maiti yanaendanga wapi?
Si yanamwagwa tu. Maanake sasa unajua shughuli zile zinafanyika pale mochari, sisi hatushughuliki, hatujui.
Wapi? Sasa leo
Sisi bora tumetoa mtu wetu pale, ameoshwa vizuri, yuko sawa.
nakupea ujanja na sikuambii uende utafuta maji, maana kuyapata ni vigumu sana. Yale maji ambayo yameosha maiti, hiyo ndio nyota ya biashara. Hayo maji ndio yanafanya kazi kwa mahoteli.
Inakuwaje?
So yale maji yakiongezwa kwa vyakula, yaongezwa kwa pilau, kitoweo, nyama, chai. Ukikunywa hiyo chai hapa leo, kesho lazima utarudi hapa. Ndio maana mnaenda kwa mahoteli mnasikia vyakula ni vitamu kuliko vile mnapikiwa kwa nyumba zenu.
Are you even serious? Like uko sawa kabisa?
Ni kweli, mimi nakwambia ukweli.
Sema ukweli hivi yani.
Nenda ufanye utafiti. Nenda ukafanye utafiti vizuri, utagundua ya kwamba yale maji ambayo yameosha maiti Hayo ndio yanatengeneza biashara hapa nje. Hata kwa matanga, nimewahi jiuliza kwa nini pilau inapikwa kwa matanga kidogo, lakini inatoshea watu wote. Kwa nini mnapiganianga vyakula vya matanga? Mmewahi pigana, mmewahi ona watu wanapigania vyakula kwa manyumba zao?
Hapana.
Lakini kwa matanga si unasikianga watu wanapigania vyakula.
Sana.
Kwani hiyo chakula ni tamu aje kuliko ile inapikwa kwa nyumba yake? Ama iko na nini? Umewahi jiuliza kwa nini kwa matanga unapata ni vyote.
Lakini si vyote hivyo.
Unaona pale kwa matanga sukuma ama cabbage inaweza kupikwa bila hata nyanya, mafuta inawekwa kwa umbali. Lakini wale mnakula mnasikia ikiwa tamu sana kuliko ile hata imewekwa nyanya vizuri na mafuta na vitunguu. Umewahi jua hiyo? Umewahi kula chakula ya matanga usikie vile iko tamu? Ugali hata haijaiva vizuri, lakini iko tamu kweli kweli. Watu wanapigania yale maji ya mkufi. Yanafanya kazi.
Waliyatoa wapi?
Wanaenda wanachukua huko, si wanasema tuoshe huyu mtu wetu mtupatie maji.
Ah?
So hayo maji ndio yanaletwa yanapika kwa hiyo matanga.
Na yanabaki yanaendelea kufanya vitu zingine.
Yanaongezwa, si eti inapikiwa, yani inaletwa kama mitungi mingi kiasi tu kama hii glasi moja tu. So wakipika vyakula wana drop kidogo kidogo tu. So mkikula hiyo chakula leo, kesho mnaenda mapema. Kabla saa 2 ifike ya jioni chakula iishe uko hapo, saa 12 uko hapo. So yale maji yanaletanga mfuto. Ndio maana unapatanga watu wana maintain kwa matanga mpaka yaishe.
Mna
So juu kukipikwa kawaida, utaenda leo ukule, kesho hautarudi. Utazembea kwenda kwa matanga kukesha. Ndio maana mkesha iko. So ile mkesha haifanywi hivi hivi.
Huo si uchawi?
Vile utaita ni hivyo. Kitaka useme ni uchawi, kwa sababu useme sijui ni aje, vile utaisema ni hivyo. Lakini uzuri nimekwambia kwamba yale maji yako na nguvu spiritual, yako na spiritual powers. Kwa pamoja. Hata hii soda labda imewekwa, lakini
Ah, hii tumefungua pale, hii tumefungua pale, hii ni ya ile tumefungua pale, iko sawa kabisa.
so
Ukiangalia mtazamaji, hii haina hii ina maji mengine, iko sawa.
hata ikiwekwa hutajua. So lakini sisemi iko nayo, iko sawa.
Hata hii yako iko sawa hii.
Sisemi iko nayo, lakini
Mhudumu alitupa hapa, iko sawa.
najaribu kukufungua macho kidogo.
Mimi kuanzia leo mimi sitaki kuanza kukula kula kwa mao ni nini nini.
Wewe kula kwa matanga, kula kwa hoteli, si mwili ni wako.
Acha nikule tu kwangu.
Lakini mimi sikulangi kwa hoteli.
Mbona?
Sababu hizo vitu. Sasa mimi siwezi enda kung'ang'ana na maji imeosha maiti ati mimi nataka nikule hiyo. Si ninunue nyama yangu vizuri nienda nipike kwangu.
Mambo hayo siwezi nikayaamini vizuri hadi wakati ambapo nitaona yale maji yakiombwa pale kutoka.
So ni mambo yako. Unajua hayo
Ama huwezi jua, ama yanaombwa kisiri siri.
huwezi kuyaona kitu ya kwanza, na ni kitu nakuanga private sana, na ni kitu inauzwa pesa mingi. Kama lita moja iko zaidi ya 5000. Sawa. Lita moja ya maji ambayo yameosha maiti 5,000 na kuendelea.
I have a friend mwenye anafanya kwa morgue. Nani? Naitwaje yule jamaa? This is my friend. Nitampigia simu ni confirm kama wanayauza ama wanayapeleka wapi.
Huko siri ni moja, kama unataka maji unaendea. Si tunauliza ati unauza ama mnafanyaje. Ni uende useme leta ile dawa ya biashara. Nakuwekea maji kwa kachupa, unawacha pesa hapo unaenda. So watu ukimpigia simu hawezi kukuambia kitu, atakwambia ni ujinga.
Si mambo ya kutangaza. Jamaa wangu yule ataniambia.
Atakwambia ni ujinga, ujinga ndio inakusumbua. Manake hawezi kubali kukuambia, labda unamchunguza. Unajua hapa duniani hata rafiki yako usimwamini sana. Huyu huyu rafiki yako ndo adui yako.
Ai. Ai.
Mambo ni mengi, nitakuwa natembea nikikuwa pande ya Kisii, nitakuwa nakutafuta sana ili
Nimeogopesha sana. Sana. Tunataka tuweke haya mambo wazi, watu wajue.
tuweze ku open up, tufungulie watu macho, tuweze kujua ni biashara gani ambazo zinaendeshwa na njia ya magendo ama madawa nini na nini. Hizi vitu ni mingi.
Yaani wewe umeona mambo hayo yote.
Naziona hata saizi, unaona hata saa hii tukienda hivi tutoke tu hivi Kisii town hivi kidogo, nitakuonesha hoteli moja ambayo inatumia maji.
Kwa hivyo ukiingia hoteli hivi unajua.
Nitakuonesha. Unaona hata hoteli mingi yule mahali wanakojoanga choo, kuna venye pipe zimeunganishwa, Mkojo inarudi mpaka kwa kichwa. Wacha nikufunze maneno. Unaona yale maji unanawanga hivi. Kuna zile hoteli unaenda unakuta maji iko kwa ukuta, unanawa kwa ukuta pale. Na ujue ya maji yanatoka wapi. Kwa sababu mpaka hapo. Uko sure haja maji ni maji aina gani unanawa mkono? Unajua kuna hizi ziko understandable, unaona maji imewekwa nje kwa mtungi. Kuna sabuni hapo kando, ikiisha wanamwaga nyingine. Si kweli? Lakini unapata mahali ingine unapiga kakona hivi ndio unaenda kunawa mikono. Unapiga kona ya nini hapo? Hayo maji unajua mahali yametoka. Kuna wakati nimeenda Kisumu na rafiki yangu fulani, tukaingia kwa hoteli. So wakati tumesema tunataka kukula, kunawa mikono, unaambiwa upige kona, kuna tap ya kunawa mikono hapo. Na kusema kweli hiyo tap ilikuwa karibu na choo. Mimi niliingia nikakojoa, nikamwambia toke tuende. Sikukula hapo. Juu ukiangalia vizuri hiyo pipe unaona inazunguka inatoka mahali fulani. Hiyo ni uchawi kitu ya kwanza. So hizo mikojo ukiosha nazo mikono ukikula, unapata hizo kuna venye zinakufunga. Na unasikianga ile kitu inaitwa kama limu kwa Kikisii. Unakula vitu fulani ambazo sio za kawaida zinakufunga. Zinakurudisha hapo kesho. Juu hoteli mingi ama vyakula vingi lazima zifanyiwe mazingaombwe ndio watu wakule. Watu wa biashara iendelee ama warudi hapo kesho. Ukitaka kuamini, nenda saa hizi ufungue hata biashara ya kuchoma chapati kwa njia. Uone kwa siku utauza chapati ngapi. Sio chapati utapepa uende ukule kwa nyumba yako na bibi yako. Watu wakiamka asubuhi wako na ujanja namna ya kuwinda customers. Mtu ananawa uso. Sawa, akiamka asubuhi kabisa. Wengi wanatumianga ule mkojo wa asubuhi. Maana ukiamka asubuhi kama hujakojoa mahali ingine, ule mkojo ukojoe mahali ama kwa kimkepe. Ule mkojo ndio uko na bahati kwa biashara.
Unafanyaje?
Namba mingi watu wana mix kwa vyakula ama wanaoshea. Sawa. Unajua utashangaa, lakini mimi najaribu kukuchanua. Hata hizi machapati mtu akiamka asubuhi ananawa uso, anatoa kikohozi, anatoa makamasi, so yale maji anakusanya. Anaenda anatumia kukanda unga. Most of the time kama umewahi kula kula vitu kwa barabara kama chapati ama makangumu, I think hii imewahi kuwapenia. Mimi imewahi niapenia kitambo, lakini inafika point unasikia ngumu iko na kasmell fulani ya sabuni kwa umbali. Ni hiyo. Hii nao watu wengi wanajua na sikudanganyi. So ile ndio vitu ambazo zinaendesha biashara. Hata mtu unapata ananawa mwili. Unaona kitu kingine inakuanga dangerous kwa hoteli kama ya mwanamke. Mwanamke mwenye anauza githeri mahali kwa barabara, maharagwe kwa barabara. Very dangerous. Kwa nini? Watu kama hawa wanashiriki ngono usiku. Fanya ngono na mzee wake, wanamaliza. Wakiamka asubuhi, mwanamke anaoga mwili, anaosha sehemu zake za siri. So yale maji anaikusanya. Ile ndio iko na nguvu tena zaidi kwa biashara yoyote ile. Nenda ufanye utafiti. Tafuta mtu mwingine ambaye ni spiritualist, mtu akuibie ujanja. Na sikwambii uende kufungua hoteli uanze kuosha sehemu zako za siri ukifanya biashara, hapana. Najaribu kuzungumzia watu fulani ambao tunajua sisi. Sisi tunaona mbali.
Mimi unaniogopesha ndugu yangu, mimi unaniogopesha sana.
Sijakukataza usiende kukula kwa hoteli.
Mimi unaniogopesha sana.
Kula at your own risk. Lakini ukweli useme, manake kuna kitu mimi najuanga, mtu yote ambaye anasema ukweli anachukiwa na watu wengi. Watu hawapendi ukweli kabisa. Ama nimedanganya?
Ni kweli, lakini ukweli wako wauma kweli.
Lakini ukijaribu useme uongo, unakuwa rafiki ya watu wengi. Jaribu usimame na ukweli hivi. Haki ya Mungu unachukiwa na kila mtu.
Ndugu yangu,
Mimi kuna wakati I think imekuwa 2024 hapo, kulikuwa kunauzwa sana kahawa na ile mamitungi ile mtungi ya kutembea nayo na beba hivi kama lita 10, sawa?
ya mamkebe haya,
Ile kuna ile thermos inakaa kama mtungi. Na nikiwa pale Nairobi Nilikuwa nashuhudia tu watu wengi wanaweka suruali ndani wakiuza hizo kahawa na nazo Maburundi nini na nini. Nikakuja nikasema hapana, si sawa, watu wanalishwa vitu vibaya na kwa hiyo mtu anakaa na suruali yake kwa mwili, anakojoa ndani nini na nini, alafu anatumbukiza kule mtu. So akikukamulia kahawa, my friend, kahawa unasikia iko tamu, unakunywa ya ambao unamwambia ongeza nyingine. Nikasema ni vizuri watu waangalie afya na usafi ya vitu ambavyo wanaviuzia watu. Nikakuja nikatopoa hiyo siri mitandaoni. Haki ya Mungu ni pituni one month, ile mitungi yote ilipotea. Watu waliwacha kutembeza ile mitungi. Ikawa wanaweka kwa thermos ya kawaida. Hiyo thermos hata ukimwagia mtu kwa kikombe, kama hiyo suruali iko ndani itakuja. Lakini ule mtungi unajua anafinya supu ndio
Inatoka.
Hauwezi jua nini kiko ndani.
Sure.
So wakati nilitoboa hiyo siri, mitungi yote ilikosekana. Sasa sisi watu wanauza vitu clean.
Kwa hivyo mambo yako ambayo unatuambia hapa siku hii ya leo ni ukweli na yapo na yanafanyika.
Ipo. Kama unataka kuamini, fungua. Nimekwambia fungua kitu kwa barabara ya kuchoma chapati. Nao wausu asubuhi, toa makamasi, toa kikohozi, panguza huko chini, kanda unga. Sawa. Hiyo chapati watu watang'ang'ania hapo kwa barabara. Nenda ujaribu. Najua saizi utacheka, lakini mimi nakwambia ukweli.
Ndugu yangu, tufanye hivi. Tufanye hivi.
Mimi nakwambia
Tutakuja tuongee tena zaidi mambo ambayo yanafanyika.
Mambo ni mengi.
Mengi ambayo yanafanyika, maanake naona mambo ambayo mimi mwenyewe unanishtua kabisa, maanake si nakaa naamini nakaa siamini, lakini maanake kuna wakati ambapo nimekula chapati pale alafu na feel tu kwamba nafaa nirudi pale ni kule pale. Lakini
Swali ni mbona roho ikwambie urudi ukule pale, lakini roho ikwambie ende ununue unga kwa duka uende upike Ukule na familia yako.
Upike kwako.
Mbona roho ikwambie rudi pale ukule nyingine? Hayo si mambo yangu, ni mambo yako wewe mwenyewe umeshuhudia.
Haya basi mtazamaji, yaani nataka tutie kikomo hapo, lakini tunarudi tena, tutakurudi tena kwa ajili ya awamu nyingine ambayo tutazungumza pamoja na huyu ndugu. Sasa hapa atakuwa anatuelezea zaidi mambo ambayo yanafanyika na sisi hatujui, sisi binadamu wa kawaida hatujui, tuone kama ni ukweli yanafanyika ama hayafanyiki. Ni ukweli kwamba umehisi kwamba wakati fulani una feel kwamba unafaa urudi katika hoteli fulani ama you talk to me.
Si mambo yangu.
Si mambo yangu pia ni mambo yake.
Mambo ambayo yanaendelea.
Na si mambo yako, ni mambo ambayo yanaendelea.
Mambo ambayo yanaendelea, si mambo yangu, ni mambo ambayo yapo na yanaendelea. Kwa leo tukienda kumalizia, kwa mtu ambaye labda ako na swali na ungependa kunipata kwa simu aniulize 1 2 3, na sitafuti watu wa kupeleka kwa chama. Chama hata hivyo imejaa watu. Kila mtu akule shida za Kufe na shida zake.
Ni shida zake. Hata mimi sitaki kuingia.
Tafuti watu kitu ya kwanza. Kama uko na swali unaweza kuni WhatsApp kwa hii namba 0791 87 14 96.
Namba ya simu.
0791 14 987. Umenichanganya kwa namba yangu.
Anza vizuri, anza vizuri.
0791 87 14 96. Niandikie ujumbe kwa WhatsApp kama uko na swali niulize, tuweze kusaidiana kwa njia moja ama nyingine.
Ili kwamba tukija kwenye episode nyingine tutapata maswali ambayo unafaa kuyajibu, Tutakuwa tunaleta hapa katika njia ya kipekee tena zaidi.
Ni kweli. Kabisa, kabisa.
Asante sana. Thank you so much for coming. Asante sana. Nami hiyo tutafanya nyuma ya kamera. Na shida fulani utaniambia hiyo.
Hutaki shida ungezianika hapa uweze Kupokea advice.
Ni ya pesa, nahitaji pesa fulani. Hiyo tutaongea baadaye, nahitaji hela fulani hivi.
Kama ni ya madeni hiyo tutaongea kando.
Sawa sawa. Now ladies and gentlemen, tumelearn, tumesoma. Mimi nimesoma, mimi hapa hivi naogopa. Lakini yote 9 10 ni kwamba ni mambo ya ulimwengu ambayo yanafanyika. Ni vyema yaweze kuletwa kwetu tuweze kuyafahamu. Ndugu huyu ambaye bila shaka kwenye episode 1 alielezea maisha yake na sasa hivi maisha yake imeweza kuyatambua na zaidi na yale mambo ambayo anafanya. Yeye anasema kwamba yeye anahitaji ili kwamba aweze kusaidia watu. Yeye hataki kufanya tena mambo mabaya ya kuumiza watu ni nini. Ndio maana yuko hapa siku ya leo kwa ajili ya kukusaidia wewe mtazamaji ili kwamba ujue mambo ambayo yanaendelea hapa katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. I want to thank the clique It is the one that is producing this podcast, that is Bonga na Wess. It is a wonderful thing. Yani, it is a wonderful thing. If you want something like this, talk to me, talk to us. I link you up ili kwamba you get something good, something better like this ambayo imefanyika, ambayo unaendelea kuenjoy, na wewe ukihitaji, unahitaji kufanya podcast kama hiyo, pia utapata kuipiga katika njia ya kipekee kama hii. Nakushukuru mtazamaji, zidi kunifuatilia mitandao yote yangu ya kijamii kama MC Wess na pia Wessy TV, that is Facebook, TikTok na hata hapa hapa YouTube, na mambo yanakuwa mazuri sana tukiwa tunaelezeana na kufunzana katika kila hali tunaposonga hivyo. Mimi jina langu ni MC Wess, kwa heri kwa sasa.